Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi Tanzania FETA, makao makuu yake yaliyopo Bagamoyo mkoani Pwani, ina jukumu la kutoa mchango kwa taifa kwa kulinda maudhui ya uchumi wa pwani na bahari nchini, ambapo kwa miaka mingi sasa serikali kupitia wakala hao imekuwa ikitoa elimu na mafunzo ya uvuvi kwa wanafunzi pamoja na wananchi wanaoishi maeneo ya pwani na bahari kwa lengo la kutunza rasilimali za pwani na bahari. Wakala hao hutoa mchango wake katika kuhakikisha taifa linafikia malengo ya maudhui ya Blue Economy na malengo ya Sustainable Development Goals. Moja kati ya hatua walizozichukua wakala hao wa elimu na mafunzo ya uvuvi nchini ilichofanya ni kuanzisha kozi ambazo zimelenga kuhakikisha uendelevu wa rasilimali za pwani na bahari. Lengo kubwa likiwa ni kutoa elimu ya mazingira ya pwani na bahari kwa jamii inayoizunguka bahari na wananchi kwa ujumla, ili kuwa na usimamizi wa rasilimali ya pwani na bahari ili ziwe endelevu kwa kizazi kilichopo na kizazi kijacho.
Wa Yahaya Ibrahim Mgawe ni mtendaji mkuu wa Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi, au kwa Kiingereza tunaita Fisheries Education and Training Agency, FETA. FETA iliundwa rasmi kama wakala wa serikali mwaka 2011 kwa tangazo la serikali namba 356 lililotolewa Oktoba tarehe 28, 2011. Sasa FETA ni muunganiko kwa kweli wa vyuo vya uvuvi vilivyokuwepo hapo zamani, hiki cha Mbegani Bagamoyo na Nyegezi kule Mwanza, pamoja na kuunganisha viwanda vya utengenezaji maboti vya Kigoma, Mtwara, Mwanza South na kituo kidogo cha mafunzo ya wavuvi Gabimori Rorya. Sasa tuliona kulikuwepo na umuhimu mkubwa wa kuunganisha hivi vyuo na vituo ili kupata taasisi moja yenye nguvu katika kutekeleza jukumu kubwa la kutoa mafunzo ya teknolojia ya uvuvi na ufugaji samaki nchini. Na kwa kweli tulipoona hitaji hilo, tumshukuru Rais wa sasa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, wakati huo akiwa waziri wa wizara husika ya mifugo na uvuvi. Tulimwambia, alitutembelea hapa na tukamuomba kwamba sasa hivi vyuo vibadilishwe viwe wakala wa serikali ili tupate nguvu ya pamoja kutekeleza majukumu makubwa tuliyopewa na taifa. Akakubali hilo na hatimaye mchakato ulipomalizika wakala ukawa umeanzishwa kwa tarehe hiyo niliyokuwafahamisha. Sasa majukumu ya wakala yako makubwa matatu: kutoa mafunzo ya teknolojia ya uvuvi kwa wanachuo pamoja na wananchi kwa ujumla wake, lakini vile vile kusambaza teknolojia. Maana mafunzo yanafanyika chuoni, lakini usambazaji wa teknolojia unafanyika nchi nzima, na kwa kweli ndio ulikuwa msingi wa kuomba tuwe na vituo mbalimbali viunganishwe pamoja ili tuwe na nguvu ya kutusambaza hizi teknolojia za uvuvi kwa wananchi. Lakini vile vile sio kusambaza tu teknolojia, na kubuni teknolojia mpya ambazo zinaweza kusaidia maendeleo ya uvuvi, ikiwa ni pamoja na ufugaji samaki nchini. Lengo ni kuifanya hii sekta ya uvuvi nchini ikue na kuwa yenye tija kubwa na mafanikio kwa nchi kwa ujumla wake. Kwa upande wa utoaji mafunzo, hivi sasa tuna programu kubwa kama tano. Master Fisherman Program, hiyo ina level zote tatu, certificate awamu ya kwanza, certificate awamu ya pili na certificate na diploma. Vile vile tuna aquaculture, ufugaji viumbe katika maji, nayo ina ngazi zote. Cheti awamu ya hatua ya 4, cheti hatua ya 5 na diploma ambayo ni National Technical Award hatua ya 6. Vile vile tuna programu ya Marine Technology, tukifundisha marine technicians na refrigeration technicians kwa ngazi hizo tatu, ambazo nazo zote zinatambulika na NACTE na program zote zinatambulika na NACTE. Vile vile tuna program ya fish processing, quality assurance and marketing. Hii imelenga baada ya uvunaji wa samaki kuna ile hatua ya kuwashughulikia samaki kutoa tangu pale walipoteremshwa kutoka kwenye boti mpaka kumfikia mlaji. Sasa hawa wanaosoma hiyo kozi ya fish processing, quality assurance and marketing, wao wanakuwa ni wataalamu katika mnyororo huo wa kuongeza thamani na kuwafikia wateja. Lakini vile vile tuna programu ya Fisheries Resource Management. Nayo vile vile ina hatua hizo za cheti NTA level 4, cheti NTA level 5 na diploma au NTA level 6. Zaidi ya hapo tuna Fisheries Science and Technology kwa ngazi hizo tatu zinazotambulika na NACTE ya NTA level 4, 5 na 6. Kwa hiyo hizo ndio kozi kuu. Lakini mwaka huu tumeanza mchakato na tumepeleka mapendekezo sasa kwenye Baraza la Elimu ya Ufundi, National Council for Technical Education NACTE, ili tuweze kuanzisha programu au mafunzo katika ngazi ya 8, National Technical Award Level 8, ambayo inakuwa sawasawa na Bachelor of Technology. Na tunatumaini kwamba baada ya kupata vibali husika basi tutaanza kutoa kozi hizo. Sasa hizo kwa ujumla wake ndio programu kuu ambazo tunatoa kwa wanafunzi wetu. Lakini kama nilivyotangulia kusema awali, majukumu yetu pia yanahusisha kusambaza teknolojia na kubuni teknolojia. Kwa hiyo tuna mbali na kutoa mafunzo hayo, pia tunaendesha kozi mbalimbali kama sehemu ya kusambaza hizo teknolojia, na vile vile tunafanya tafiti tumika applied research ili kubuni sasa teknolojia na mbinu ambazo zinaweza kulisaidia taifa kufikia malengo tuliyowekewa. Sasa kuhusu hii kozi ya usimamizi wa mazingira ya ukanda wa pwani na rasilimali za baharini, chimbuko lake kwa kweli ni kilio cha dunia nzima ambacho kilianza miaka 1980. Umoja wa Mataifa ukiwakilisha dunia kwa ujumla wake uliona kulikuwepo na umuhimu mkubwa sana wa kutoa kipaumbele kwenye masuala ya kimazingira ili kuwezesha mazingira yale yawe endelevu kwa ustawi wa jamii ya binadamu duniani kote. Wakatoa kazi hiyo kwa kamati maalum, World Commission on Environment and Development, ambayo mwenyekiti wake alikuwa waziri mkuu wa zamani wa nchi ya Norway, Brundtland. Sasa ile ilitoa ripoti ambayo ilikubaliwa na Umoja wa Mataifa. Katika ripoti hiyo yalianikwa mambo mengi yanayohusiana na umuhimu wa dunia kwa ujumla wake kuhakikisha kwamba mbali na sababu za kiuchumi, lakini kuna umuhimu wa haraka sana kuhakikisha kila nchi na mataifa kwa ujumla wake yanatoa kipaumbele kikubwa kwenye masuala ya mazingira. Na ripoti hiyo ikazaa sasa mkutano mkubwa wa dunia wa Rio de Janeiro ambao ulifanyika 1992. Nchi zote zilienda kule na sisi tulienda. Nakumbuka ujumbe wa nchi yetu wakati ule uliongozwa na rais wa wakati ule Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi. Makubaliano yakawa yale yale kwamba kila nchi kwa namna itakavyoweza isaidie sana kuweka mazingira ya kufanya mazingira liwe ni swala endelevu katika dunia yetu. Kwa hiyo waliporudi hapa, masuala ya mazingira yakawekwa chini ya ofisi ya makamu wa rais na taasisi mbalimbali zikawekwa ili kufanya kazi ya kutekeleza yale maazimio ya ya kidunia. Lakini hilo lilikuwa halitoshi. Baadaye pakatokea Umoja wa Mataifa ukaweka malengo mahususi ya kimilenia, Millennium Development Goals. Lengo la saba lilikuwa linasema ni lazima tuhakikishe kwamba mazingira yanakuwa endelevu ifikapo mwaka 2015. Kama hilo halitoshi, watu wa dunia ikasema lazima tufanye tathmini ya yale tuliamua kwenye kikao cha Rio cha mwanzo. Kwa hiyo kukawepo kikao cha pili cha Rio ambacho kinaitwa Rio Plus 20 mwaka 2012, ambapo tathmini ikafanyika na mkazo ukawekwa. Sasa mambo hayo yaliyokuwa yakifanyika kwenye dunia, kuitaka kila nchi itimize wajibu wake kwa nafasi yake, na unaposema nchi maana yake kwamba ina upana wake. Na sisi huku pamoja na kwamba masuala yetu yalikuwa ni samaki samaki samaki, lakini tukajikuta kwamba samaki wanakaa kwenye maji, na kwa namna hiyo tuna wajibu, na wajibu huo umo kisheria, kitaratibu, kwamba tujiongeze. Ni lazima tuwe na kozi kulingana na mahitaji, demand driven kozi kuhusiana na mazingira ya ukanda wa pwani na rasilimali za bahari. Kwa hiyo tukafanya jitihada ya kuconduct situation analysis, kutathmini mahitaji ya kozi hiyo, tukachambua mahitaji halisi, training needs assessment, tukaandaa mitaala. Mitaala hiyo tukaipeleka NACTE, nayo ikaidhiniwa. Sasa kubwa lililopelekea hiyo ni kwamba ukanda wa pwani ni eneo ambalo sasa hivi ni kimbilio la watu wengi duniani, kwa maana ya kwamba dunia nzima idadi kubwa ya watu inapatikana ukanda wa pwani. Tuchukulie kwa mfano Dar es Salaam ina wakazi karibu milioni 5. Hiyo maana yake ni karibu 10% ya wakazi wa Tanzania. Sasa chukua mikoa mingine, Mtwara, Kilwa, huko Lindi, huko Pwani na kadhalika, utakuta kwamba asilimia kubwa iko pwani. Lakini kama hivyo haitoshi, idadi ya watu pwani inaongezeka mbali na natural birth, lakini inaongezeka kikubwa kwa sababu watu wengi wanahamia kutoka bara kuja pwani. Sasa mnapokuwa na idadi kubwa ya watu wanakuja kwenye ukanda mdogo, maana yake ni kwamba kutakuwepo na msukumo wa kutumia rasilimali za pwani na baharini. Na kama hamtakuwa uangalifu, ina maana kwamba usimamizi wa rasilimali za pwani na baharini unaweza kuwa na hitilafu. Na mkisha kuwa mmeharibu rasilimali za pwani na bahari, ina maana hawa watu wanaongezeka kuja pwani sasa watakosa rasilimali za kutumia. Maana watu wanapoishi wana mahitaji yao, wana mahitaji ya chakula, wana mahitaji ya energy kule ambako dunia kwa ujumla wake inahitaji.
Moja kati ya kozi hiyo ni kuhifadhi mazingira ya rasilimali za pwani ya bahari, Environmental and Coastal Resource Management, ambapo katika programu hiyo kuna mpango ambao wa kufanya wanafunzi wanaosoma kozi hiyo kutembelea mara kwa mara katika maeneo mbalimbali ya pwani ya bahari, ikiwa ni pamoja na eneo la Delta Rufiji ambayo kweli ni urithi wa taifa. Delta, eneo lenye mikoko iliyosheheni na ni moja kati ya eneo kubwa kabisa barani Afrika lenye mikoko mizuri ambayo bado imestawi. Wanafunzi hao wanapotembelea kwa kufanya ziara katika maeneo hayo, mambo mengine ya kimasomo
Na kujifunza pia kusaidia
shughuli mbalimbali za kupanda mikoko
kila mwaka kwa kupanda mikoko zaidi ya 1000,
ikiwa ni sehemu ya kutoa mafunzo kwa jamii inayoishi kwenye delta hiyo ya Rufiji. Kozi hiyo ina miaka 5 sasa tangu kuanzishwa kwake, ambapo zaidi ya mikoko 5,000 imepandwa katika maeneo ya pembezoni mwa pwani ya bahari ya Hindi.
Tutamsomea sheria zetu, ikiwezekana anapigwa faini, analipa. Ikishindikana, sisi kama BMU ni kitengo kidogo ndani ya kijiji, tunawakabidhi serikali, wenyewe wanashughulika nao. Hizo ndio shughuli zetu za Kila siku.
Labda kwa kuongezea hapo alipofika mwenyekiti wa kamati ya BMU kama alivyosema, inasimamia rasilimali zote za mazingira ya kijijini ikishirikiana juu ya serikali ya kijiji. Tuna taratibu ambazo alipotaja kwenye kipengele cha takwimu pale, kujua mvuvi anavua nini, alichokivua na kujua idadi alichokivua na rasilimali ya mapato yenyewe ya kile alichokivua, lakini kujua idadi ya wavuvi wenyewe kwa msimu, kwa sababu uvuvi wetu sisi kunakuwa kwa msimu kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi wa 9. Ina maana kwamba pale bahari yetu mara nyingi sasa inajifunga, mapato yanakuwa machache. Kwa hiyo wavuvi sasa hapa wanakuwa wanahamia sehemu zingine kama Dima, Bunduki na sehemu zingine. Sasa wakati huo wavuvi wapo hapo wanatakiwa kwamba wajulikaniwe. Kazi ya BMU kwanza kumkagua mvuvi vitendea kazi yake. Lakini pili kujiridhisha BMU kulingana na shughuli za ule mvuvi wenyewe jinsi alivyokuja kufanya kazi. BMU inatoa fomu ya leseni ambayo iliyomkubali mvuvi kwenda kupata leseni ya wilaya, ikijiridhisha yeye kwamba mvuvi anavua uvuvi halali. Hizo shughuli za BMU. Lakini BMU inasimamia ushuru wa mvuvi ambaye wana kijiji cha Jaja, sheria zetu tumepanga mvuvi mgeni kwa mwaka atalipa shilingi 4,000 na mwenyeji atalipia shilingi 2,000 kwa mwaka.
Endelea na hiyo.
Hivyo shughuli hizo mapato yao yanaingia kwenye kitengo cha BMU, lakini yakisimamiwa na serikali ya kijiji cha Jaja. Hizo ni shughuli kuu za BMU. Na alkadhalika kama alivyosema doria, wanapangilia kwenda katika doria kukagua mikoko, kukagua wavuvi, kuhimiza leseni kwa wavuvi. Hizo ndio shughuli kubwa zote za BMU. Labda Omari, una lolote la kuongezea, kwa sababu mshauri kwenye BMU.
Labda mimi naona kwamba sina zaidi ya kuongezea, kwa sababu nafikiri mlivyovitaja vyote hapo ndio ambao vinahusika na swala la BMU. Na mimi kama mshauri wa BMU huwa naangalia mwenendo wa ile BMU zinazofanya kazi. Kama kuna sehemu wamekwama, wanahitaji ushauri, huwa nakuja ofisini kwao na kuwapa ushauri, au wanakuja pale ofisini kwangu na kuwapa ushauri zaidi. Na kwa kifupi, hizo ndio BMU wanaweza kaendelea nazo.
Mzee Paulo, labda una lolote la kuongezea?
Mimi sina lolote isipokuwa nitakukumbusha tu mwenyekiti katika takwimu na kujua idadi ya wavuvi pamoja na mitumbwi, leseni ya mitumbwi, ili kuichapa namba na kujua kwamba mitumbwi iko mingapi na idadi ya wavuvi wako wangapi.
Hizo ndio shughuli kuu za BMU.
Labda kama mimi nina swali, labda kwa mfano ikaja kwenye masuala ya uvuvi haramu inapofanyika, BMU wao wanahusika kwenye kudhibiti haya?
Ya wanahusika.
Mhm.
Ni swala la kwanza BMU kumjua mvuvi haramu ni yeye.
Mhm.
Na ndio maana pale kipengele chasema kwamba pindi nguvu yao ikiwa ndogo katika kulisimamia lile, lazima washirikishe serikali ya kijiji.
Wananchi wa Delta wanafanya shughuli mbalimbali zinazofanikisha jitihada za maendeleo kama ufugaji wa samaki, ufugaji wa kaa, ukataji wa mikoko, ukulima wa mwani. Elimu inaendelea kutolewa kwa wananchi wa vijiji vya Delta ili wajifunze namna ya kuongezea thamani mazao yao yanayotokana na bahari ili waweze kupata faida zaidi katika shughuli zao za kimaendeleo za kila siku. Uuzaji wa mwani bila kuongezea thamani kwa mzalishaji zinazotokana na zao hilo huwa hauna faida kubwa kwa mzalishaji, lakini akiongezea thamani huleta faida kubwa.
wa bidhaa mbalimbali
Zao la mwani likiongezewa thamani kwa kutengenezwa vizuri, yanapatikana maji ya mwani ambayo huweza kutengeneza sabuni, dawa za usafi mbalimbali wa mazingira, ngozi ya binadamu ambayo humpa mzalishaji faida zaidi. Wakala hao wa elimu ya mafunzo ya uvuvi nchini ina wajibu wa kuhakikisha utoaji wa elimu kwa jamii hiyo inayozunguka pwani na ufukwe wa bahari ili kuwa na usimamizi thabiti wa rasilimali za pwani na bahari ziwe endelevu.
Aidha, wananchi wanaoishi katika vijiji na maeneo ya
pwani huhakikisha Wanalinda na kusimamia vizuri rasilimali za pwani za bahari kwa kutumia vizuri rasilimali zilizopo ili tuzisaidie kujenga jamii bora zaidi zenye kuthamini na kulinda rasilimali zetu kwa kizazi kijacho. Mwishoni mwa mwaka 2018, wanafunzi wa chuo cha Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi Tanzania FETA wamepanda miche ya mikoko zaidi ya 500 katika pwani ya Bahari ya Hindi kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo kwenye maeneo ya fukwe ya Bahari ya Hindi eneo la Delta Rufiji mkoani Pwani. Mwalimu wa somo la mazingira katika chuo cha Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Uvuvi FETA Mbegani Bagamoyo mkoani Pwani, Hassan Muhando, amesema upandaji wa miti huo ni sehemu ya elimu ya vitendo kwa wanafunzi kuwazoesha utunzaji wa rasilimali za mazingira ya pwani. Pia lengo lilikuwa kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo unaotokea kwenye ufukwe wa kisiwa cha Fungu la Nyani katika kijiji cha Pongwe wilayani Kibiti baada ya uharibifu uliofanyika kwenye matumbawe, ambapo matumbawe huzuia kasi ya maji kuelekea kwenye kisiwa, makazi ya watu. Pia lengo lilikuwa ni kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa udongo unaotokea kwenye fukwe wa kisiwa cha Fungu la Nyani katika kijiji cha Pongwe wilayani Kibiti baada ya uharibifu uliofanyika kwenye matumbawe, ambapo matumbawe huzuia kasi ya maji kuelekea kwenye kisiwa, kwenye makazi ya watu kwa kuvuka kingo za bahari, hivyo hupelekea kuongezeka kwa kasi ya maji ambayo husababisha mmomonyoko wa udongo katika fukwe nchini. Zoezi hilo la upandaji wa mikoko lilishirikisha kikundi cha utunzaji wa rasilimali za bahari ya pwani wa kijiji cha Pongwe na kijiji cha Jaja wilayani Kibiti pamoja na wanafunzi 13 wa kozi ya stashahada ya mazingira ya utunzaji wa rasilimali za pwani. Mikoko hiyo baada ya kupandwa ilikabidhiwa kwa vikundi hivyo vya utunzaji wa rasilimali za mazingira ya pwani ya kijiji cha Pongwe na kijiji cha Jaja kwa uangalizi zaidi, ambapo lengo lilikuwa ni kupanda mikoko 1000 kwa mwaka 2018.
Mkandani na Mkanga. Kwa hiyo kwa sehemu yenye tope nyingi sana inakuwa sana miche inakuwa sana hii aina mbili.
Samaki ni maarufu sana, nahisi watu wengi sana wanamjua samaki. Samaki ni zao la chakula na watu si wa pwani tu, hadi wengine wa mikoani wanapendelea zao la samaki. Kuna samaki wengi sana wanaopatikana katika ukanda huu wa Tanzania. Kuna chewa, kuna vibua na wengine wengi. Lakini pia samaki ni kiumbe ambaye anatumika katika kutangaza utalii wa nchi. Tuna samaki maalum ambao wanatumiwa katika kutangaza utalii tu. Tunaye samaki anaitwa dolphin au kwa Kiswahili anaitwa pomboo. Ni samaki anayevutiwa sana na watalii na wanakuja watalii wengi sana kuja kuwaona, na hivyo inaongeza pato la nchi na fedha za kigeni. Kutokana na faida hizi na nyingine nyingi ambazo zipo, ndio maana Wakala wa Elimu na Mafunzo ya Elimu FETA wameona umuhimu wa kuweka hii kozi ili kuwafundisha watu, kuwafundisha wanafunzi pamoja na watu wengine. Wakitoka hapa wanaweza wamekuwa tayari kujua kwa undani zaidi faida ya hivi vitu. Kwa hivyo wakitoka hapa wanaweza kwenda kuzisimamia na kuzilinda ili kuwezesha kuwepo kwa muda mrefu zaidi kwa kizazi cha sasa na cha baadaye. Asante.
Una yapi ya kuambia sasa mabinti kama wewe ambao hawajui kama kuna kozi fupi ndefu za uvuvi hapa FETA?
Kwanza nawaambia uvuvi ni raha sana kusoma, ni kozi nzuri sana. Haswa ukiangalia tu mazingira ya bahari ni yanayovutia. Kwa hivyo kukisomea kile uvuvi ni kitu kimoja kizuri sana. Na hasa kwa sisi kwa mabinti, mambo haya ya uvuvi wa bahari ni kitu ambacho kinakufanya uwe unique kabisa. Kwa hivyo nawashauri waje kusoma uvuvi FETA Mbegani. Karibuni.
Labda tuambie ilikuwaje sasa siku ya kwanza umeambiwa na baba, si ule, ilikuwaje mpaka ukajua kuja kama kuna chuo huku kuja usome, na ulipofika na ukaja kukuta kwamba kuna uvuvi, kuna kupanda boti, kuingia baharini, ilikuwaje?
Bahari ni kitu ambacho nakipenda tangu mwanzo. Kwa hivyo nilivyoambiwa uvuvi, okay, nikasema sio mbaya. Lakini nilipofika hapa ndo nilizidi zaidi kupenda, kwa sababu niliona kwenye maboti napanda, kuogelea, nilikuwa sijui kuogelea. Nikasema, lakini kwa kupitia hiki chuo, so nimejua tu yale mambo ya theory ya madarasani na mambo mengine ya masomo, lakini pia nimejua kuogelea. Nayo ni faida ambayo nimeipata.
Kwa majina naitwa Naomi Alex Mkonda, ninasoma diploma kozi ya mazingira ya utunzaji wa rasilimali bahari pamoja na pwani. Nipo hapa kuelezea njia za utunzaji wa rasilimali bahari. Njia ya kwanza ni elimu.
Tunatoa elimu kutokana na mafunzo tunayopata katika chuo cha uvuvi Mbegani. Tunatoa elimu kuhusiana na mazingira, nini maana ya mazingira. Hivyo kutokana na elimu tunayowapatia watu, tunatunza mazingira endelevu ya rasilimali za bahari. Njia nyingine, tunashirikisha jamii kushirikiana na serikali na wanafunzi na walimu pia kwa ujumla wa Wizara ya Mifugo pamoja na Uvuvi. Tunashirikisha wanakijiji pamoja na jamii kwa ujumla kupitia vikundi mbalimbali. Tunaunda vikundi kama BMU ambacho kinatumika kumanage au kutunza mazingira ya rasilimali bahari. Njia nyingine ambayo tunatumia wataalamu. Wataalamu hawa wanapatikana kutokana na kozi iliyopo Mbegani, kozi ya mazingira ambayo wataalamu hao wanazalishwa hapa na kwenda katika vitengo mbalimbali. Mfano wengine wanaweza kushirikiana na NEMC ambao ni Wizara ya Elimu kwa kufuata sheria na sera ya mazingira ya mwaka 1997 kutunza mazingira. Tunatunza mazingira kwa kupitia hiyo sera kwa kufata njia halisi za uvuvi. Njia hizo kwa mfano uvuvi wa nyavu, tunatumia nyavu ambazo ni halisi, ambazo zenye macho yanayoruhusiwa katika rasilimali bahari ili tuweze kupata uvuvi endelevu. Alafu njia nyingine tunayotumia, tunatumia utunzaji wa rasilimali za mazalia ya samaki ambao tunasema matumbawe. Hivyo tunawafundisha wanajamii na wavuvi wa pwani waweze kutunza hayo mazingira kwa sababu ni mazalia na ni sehemu kuu katika bahari ambayo inaweza kuweka maeneo endelevu katika uvuvi.
Una yapi ya kuiambia jamii sasa ya Tanzania kuhusiana na utunzaji wa hayo mazingira?
Ninawashauri jamii kama jamii wawatumie wataalamu wanaozalishwa katika chuo cha FETA Mbegani ili waweze kupata elimu, na elimu hiyo wakiipata waweze kuiapply katika utumiaji, katika matumizi yao, na jamii iweze kushiriki kuwapa matatizo au changamoto hawa wataalamu, ili wataalamu wajue wapi wanaanzia na wapi wanaishia, ili waweze kutatua hizo changamoto za kimazingira katika ukanda wa pwani.
Serikali nayo unaiambia nini kuhusiana na hiyo utoaji wa elimu ya mazingira?
Serikali ninaiambia kwamba iajiri watu wengi wataalamu wa mazingira na kuweka kila sehemu katika kata, wilaya, mikoa na kanda pia, ili tuweze kumanage mazingira yote au kutunza mazingira yote kiujumla ya kanda za bahari.
Lilian Lucian, nasoma kazi ya mazingira mwaka wa tatu. Kufuatana na uharibifu wa mazingira, serikali ilianzisha wakala wake, iliunda wakala wake wakaja kusaidiana na chuo cha FETA kuunda kozi ya mazingira mnamo mwaka 2014. Lengo ya kozi hii ni kutunza maliasili za nchi kavu na baharini pia. Then katika hiyo kozi tunasoma somo linalohusiana na kutathmini athari za mazingira. Kitaalam tunasema environmental impact assessment. Pia katika kozi yetu tuna safari mbalimbali kuona sehemu ambazo zimeathiriwa na mazingira, pia na jinsi gani tunaweza tukafanya sehemu zikarudi katika hali yake ya kawaida. Hata hivyo, katika kozi yetu tunahusiana sana na masuala ya samaki. Samaki husaidia kuweka protini katika mwili, pia hata kama mtoto ana matatizo ya kwashakoo, akila samaki anapona haraka. Pia hata mifupa ya samaki pia ina faida, husaidia, ina calcium ambayo inasaidia kukomaza misuli. Hata mtoto akiwa na misuli ambayo sio haipo vizuri, akila samaki husaidia kukomaza mifupa yake. Asante, karibuni sana FETA.
Mimi kwa majina naitwa Hassan Mhando ambaye ni mkufunzi katika wakala huu, wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi. Haswa mimi nikiwa nafundisha masomo ambayo yanapatikana katika kozi ya mazingira na uhifadhi wa rasilimali za pwani. Serikali kwa kupitia wakala huu inazalisha watumishi wengi huko, wakiwemo maafisa ugani ambao wanakwenda kufanya kazi kwenye jamii, haswa kutoa elimu kuhusiana na shughuli ya uvuvi pamoja na uhifadhi haswa wa mazingira haya ya pwani huko. Kama tunavyofahamu kwamba sehemu zote ambazo Tanzania imekuwa imezungukwa maeneo mengi na maji. Kuna maeneo ambayo kunakuwa na maziwa, lakini pia tuna ukanda mkubwa sana wa bahari ambayo imeanzia mkoa wa Tanga inashuka mpaka Mtwara kule. Eneo kubwa sana hili. Eneo lote hilo linahitaji watu ambao watakuwa na elimu ya kuweza kudhibiti mazingira na rasilimali ambazo zinapatikana kwenye huo ukanda huo wa pwani. Lakini sivyo hivyo, hata huko kwenye maziwa. Tukiangalia kwa mfano Ziwa Victoria. Ziwa Victoria ndio ambalo linazalisha samaki kwa kiwango kikubwa zaidi ukilinganisha hata na eneo la bahari ambalo ndilo kubwa zaidi. Kwa hiyo pia kule tunahitaji watu wengi ambao ni watakao kuwa wakitoa elimu kwa jamii katika kulinda zile rasilimali, lakini pia utumiaji ule ambao ni endelevu wa zile rasilimali. Kwa hiyo serikali kwa kuona hilo ndio maana ikaanzisha wakala wa elimu na mafunzo ya uvuvi ambao wenyewe unatoa elimu kwa maafisa ugani, yani unazalisha watu ambao watakuwa ni maafisa ugani pamoja na maafisa uvuvi ambao wao wanakwenda katika jamii huko kwenda kuwapa elimu wale wanajamii, lakini pia katika kusimamia rasilimali zile, kuhakikisha kwamba zinalindwa pamoja na watu wale ambao wanazitumia katika njia ambayo ni njia ambayo itakuwa ni endelevu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ambalo linafanyika kwa sasa hivi kwa serikali kupitia kwenye chuo hiki katika kuzalisha hao maafisa ugani ambao wanapatikana sasa hivi. Wameshakuwa wengi, tumeshatoa wanafunzi wengi sana ambao wako sasa hivi huko mtaani, na wengine wameshapata kazi tayari, wengine wakiwa wanaendelea kuomba hizo kazi kwa ajili ya kufanya hizo shughuli. Wapo ambao pia wanajitolea, wapo pia ambao wanafanya shughuli za kujitolea huko mtaani, kwenye jamii kwa ajili ya kufanya hizo shughuli za utunzaji wa mazingira na rasilimali zake zinazopatikana pwani.
Labda jamii itapenda kujua kwamba ni namna gani wanasema samaki ni ana protini nyingi, ana umuhimu.
Ndio.
Unaambiwa samaki, mifupa ya samaki kwa chakula cha mifugo, samaki binadamu anakula. Hebu tuelezee kidogo tupate kuelewa.
Kwa sasa hivi samaki ndio amekuwa ndio bidhaa ambayo ni adimu zaidi, ndio bidhaa pendwa inapokuja swala la chakula, haswa katika vile vitoweo, tuseme mboga zile, kwamba samaki ndio bidhaa adimu kabisa ambayo inapendwa zaidi. Kwa nini? Kutokana na faida ambazo zinapatikana kutoka kwa samaki. Samaki kwanza, haswa jambo la kwanza kabisa, samaki yeye ana protini kwa wingi mno. Protini kwa wingi. Ukila nyama ile, si ubongo ule wa kwake, ukila vitu vingi unavyokula mle unapata protini. Kwa hiyo hata kwa mfano una mtoto ambaye anaugua kwashiorkor, wala huna haja ya kuhangaika na nini. Wewe tafuta samaki wako, mwekee lishe ya samaki pale, kila siku awe anapata samaki, anakunywa supu ile, anakula samaki wale. Baada ya muda mfupi tu tayari anakuwa amesharudi katika hali yake ya kawaida. Kama nywele zilikuwa zinanyonyoka anarudi vizuri, kama alikuwa ana tumbo inaanza kujitokeza inarudi vizuri kabisa, anarudi katika hali yake vizuri. Kwa hiyo protein ni source kubwa, ni chanzo kikubwa zaidi cha protini ambayo inapatikana, tena ni nzuri kabisa. Lakini pia kwenye samaki tunapata na mifupa. Tena mimi ni washauri watu, japo watu huwa hawapendi, kwamba samaki ukila dagaa ndio unakuwa yani dagaa ni mzuri zaidi kuliko ni hata samaki wakubwa, kwa sababu unapokula dagaa unakula kila kitu. Yani unakula mifupa, utakula ubongo, si utakula nini, kila kitu kilichokuwemo. Kwa hiyo wakati samaki hao wakubwa utachukua ile minofu minofu tu, ile kichwa kile wengi huwa hawapendi, kwanza wanakitupa, mifupa ile iliyokuwemo kwenye kichwa, iliyopo kwenye mwili kule, yote inatupwa. Kwa hiyo unakuta kwamba anakuwa amekosa nutrients nyingi ambazo zilikuwa mle kwa yule samaki. Ile mifupa ina calcium. Calcium inasaidia katika kukomaza mifupa. Kwa hiyo hata kama ni watoto wadogo, mtoto anakuwa ana matege, ukimlisha samaki yule, ukamlisha dagaa, ukamchanganyia wale, anapata mifupa yake inakuwa iko imara zaidi. Kwa hiyo hata kama ni yale matege yataondoka. Lakini pia hata kwa sisi watu wazima, wazee wale ambao pia wana matatizo ya miguu, akila samaki wale, akila dagaa ambao pia anakula na mifupa yake ile, wanakuwa mifupa yake inakuwa iko imara zaidi. Kwa hiyo anakuwa na uwezo hata wa kufanya shughuli zake zingine. Ndio maana hiyo wanashauri pia hata kwa wanyama, kwa kuku wale na nini, hususan wale mabroiler wale ambao huwa miguu yao inakuwa dhaifu, mifupa yao iko dhaifu, laini. Kwa hiyo ile calcium inasaidia katika kukomaza ile, inafanya ile mifupa inakuwa iko imara zaidi. Ndio maana watu wengi wanashauri lishe yoyote ambayo unaitengeneza, Kama ni kwa wanyama, kama ni kwa binadamu, basi ndani yake mle lazima uchanganye samaki au hata na mifupa yake.
Sasa anayeandaa mboga ya dagaa au iko kitoweo cha dagaa akakata vichwa, na yeye unamzungumziaje?
Naam. Ndio. Kwa mara nyingi dagaa ambao hawajaandaliwa vizuri, kwenye kile kichwa huwa wanakuwa na uchungu au kile kichwa saa nyingine huwa kinakuwa na michanga. Wale ambao zamani walikuwa sana sana wale dagaa wanaopatikana ziwa Victoria walikuwa wakiwapata wale wanawaanika kwenye mchanga. Kwa hiyo unakuta wale dagaa wanakuwa wamenasia michanga mingi. Kwa hiyo watu walikuwa wanachukulia kwamba vile vichwa vile vinakuwa na mchanga, ukimpika yule unatafuna michanga mingi. Kwa hiyo watu ndio maana wakawa wanachambua wanatoa vile vichwa. Lakini dagaa ambaye ameandaliwa vizuri hakuna haja ya kumtoa kichwa. Una uwezo wa kula mpaka na kile kichwa. Sasa kama utakuta kwamba kile kichwa kina michanga au baadhi ya dagaa wengine unakuta kichwa kina uchungu. Kwa hiyo hapo sasa ndio ambapo huwa inapelekea watu wanatoa vile vichwa. Lakini haishauriwi kukitoa kile kichwa. Inatakiwa ule na kichwa chake ili uweze kupata nutrients zote ambazo zipo kwa yule.
Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo